Subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali zinazotolewa, lakini pia usisahau kushare ili wananchi wengi zaidi ama watu wengi zaidi waweze kunufaika na video hizi. Karibu sana. Na mada yetu ya leo, mpenzi mtazamaji wangu, tutaangalia kuhusiana na sekta binafsi, lakini zaidi ni kwamba tutaangalia mambo matano muhimu ambayo unapaswa kuyafahamu kuhusiana na sekta binafsi. Sasa kabla hatuja kufika huko, ni kwamba kimaana ni kwamba sekta binafsi ni sehemu ya uchumi ambayo inamilikiwa na taasisi, kampuni ama mtu binafsi, ikilenga kutengeneza faida ama ikilenga kuingiza fedha. Japo of course kuna mazingira machache ambapo unakuta sekta binafsi haishughuliki na kutengeneza fedha ama kuingiza fedha. Na kutengeneza fedha hapa hatumaanishi kwamba kuzitengeneza fedha kwa maana ya kuzitengeneza zile noti sio ama change na nini. Kutengeneza fedha hapa tunamaanisha kwamba inalenga kupata faida ama inalenga kuingiza kipato. Sasa mpenzi mtazamaji wangu, sekta hii binafsi ni kwamba yawezekana ikawa labda taasisi za kifedha kama vile benki, sakosi na nyinginezo. Yawezekana ikawa labda taasisi ambazo zinatoa huduma kama vile afya, huduma kama vile labda masuala ya kilimo huko, zinauza mbolea labda, zinalima mashamba mbalimbali, inahusikana labda na masuala ya mifugo na huduma zote ambazo zinaweza kufanywa na sekta hizo binafsi. Lakini inawezekana pia ikawa ni mashirika mbalimbali ya kimataifa, taasisi nyingine zote za ndani ya nchi ambazo zinalenga, kama nilivyosema, zinalenga kutengeneza faida. Sasa mpenzi mtazamaji wangu, tuende moja kwa moja kwenye mambo matano ambayo unapaswa kuyafahamu kuhusiana na hiyo sekta binafsi. Sasa jambo la kwanza ni kwamba sekta hizi binafsi ni kwamba hazina umiliki wowote wa serikali. Sekta binafsi kama ilivyoitwa ni binafsi, maana yake ni kwamba hakuna umiliki wa serikali, japo kuna mazingira fulani ambapo unakuta serikali inaingiza mkono wake kidogo, inaingiza share. Kuna kile kinachoitwa PPP kwa maana ya Public Private Partnership, ambapo unakuta serikali labda ina share fulani na hiyo sekta binafsi, kampuni fulani labda ama taasisi fulani ya kibinafsi ina share na yenyewe. Kwa serikali ina share na yenyewe ina share. Lakini mazingira hayo ni machache sana. Lakini asilimia kubwa ya sekta binafsi ni kwamba inajiendesha yenyewe bila kuwa na umiliki wowote wa serikali, japo kuna sheria, miongozo, kanuni na taratibu mbalimbali ambazo zimewafanya wawepo, lakini pia zinatumika katika kuziendesha hizo sekta binafsi. Lakini jambo la pili, mpenzi mtazamaji wangu, kuhusiana na sekta binafsi ni kwamba sekta hizi binafsi kwa kweli zinachangia pakubwa sana katika uchumi wa nchi. Kwa katika kuingiza lile pato la nchi ni kwamba hii sekta binafsi zina mchango mkubwa, na hii inatokana na kwamba zinalipa kodi nyingi tu of course serikalini. Kwa Tanzania hapa tunafahamu TRA ndio mamlaka ambayo inahusika na ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo sekta binafsi ni kwamba zinachangia pakubwa sana katika uchumi wa nchi kutokana na hizo kodi mbalimbali ama ushuru ambao unatolewa na hii sekta binafsi kuipatia serikali ili kuweza kuendelea kufanya shughuli zao ama kuendesha shughuli zao mbalimbali nchini. Lakini sekta binafsi, mpenzi mtazamaji wangu, ikiwa ni jambo la tatu ni kwamba sekta hizi ni kwamba zinachangia kwa kiasi kikubwa katika utoaji wa ajira kuliko hata serikali. Kwa sababu serikalini kwa mfano labda unaweza kukuta wafanyakazi wa serikali hata wasifike milioni 1 wasifike kwa mfano, lakini kwenye private sector ni kwamba kuna mamilioni ya watu wameajiriwa kwenye private sector au wamejiajiri katika private sector. Na tunaposema private sector hapa ni pana sana, ndio maana tunasema ajira imesaidia pakubwa katika kutoa ajira kwa sababu ni pana sana. Kwa mfano ukiwa hata unauza pale labda sokoni, unauza vitunguu vyako pale, unauza viazi, unauza labda mchele, unauza tuseme nafaka kwa ujumla, umefungua labda duka lako pia unauza vitu mbalimbali, umefungua kampuni yako, unatoa huduma mbalimbali ama unauza bidhaa tofauti tofauti, uko unalima kule, una mashamba yako unalima, then unauza mazao.
Yote hiyo ni sehemu ya sekta binafsi. Ndio maana tunasema kwamba sekta binafsi inachangia pakubwa katika kutoa ajira, aidha kwa watu kujiajiri wenyewe ama kuajiriwa na hizo sekta binafsi. Kwa hiyo unakuta ni Watanzania wengi sana ama wananchi wengi sana wapo katika sekta binafsi kuliko hata serikalini. Lakini jambo la nne, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba hizi sekta binafsi ni kwamba zina ushindani mkubwa sana. Yaani tofauti na serikalini ambapo serikali huwa inatoa huduma zaidi na hakuna ushindani sana, lakini kwenye sekta binafsi ni kwamba ushindani ni mkubwa sana kutokana tu na kwamba wanalenga, tumesema kule mwanzoni kwamba hizi sekta binafsi zinalenga kupata faida. Sasa ili upate faida uingize fedha, maanake ni kwamba lazima ushindane. Kwa wanashindana katika kutoa huduma, aidha kwa mfano huduma za afya. Sasa hivi unaona kuna hospitali nyingi tu zinatoa za kibinafsi ziko. Kwa hiyo unaweza kukuta hospitali hii ikawa inatoa huduma hii ambayo inaweza sikuvutia, ukaenda hospitali nyingine ukapata huduma ambayo inakuvutia. Unaweza kwenda kwenye benki X isikuvutie, lakini ukaenda kwenye benki labda Y ikakuvutia. Kwa hiyo kutokana na ushindani wao, maana yake ni kwamba pia inachangia katika kufanya huduma zinakuwa bora. Kwa hiyo sekta binafsi ni kwamba inashindana katika mambo mengi yakiwemo hayo ambayo nimeeleza, lakini pia hata katika kutoa ajira. Unaweza kukuta kampuni labda fulani kampuni hiyo hiyo labda ikatoa mshahara labda wa shilingi 500,000, lakini ukaenda kampuni nyingine kwa kazi hiyo hiyo ikatoa labda mshahara wa shilingi labda milioni 1 ama milioni 2. Kwa hiyo ushindani pia katika kuajiri. Kwa hiyo inategemea mtu yuko competent kiasi gani, anaweza kaajiriwa kwa mshahara mkubwa kulingana na hiyo sekta binafsi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba sifa ya tano ama jambo la tano ambalo unapaswa kulifahamu kuhusiana na sekta binafsi ni kwamba sekta hizi, mpenzi mtazamaji wangu, kwa Tanzania zipo chini ya taasisi mwamvuli inayojulikana kama Tanzania Private Sector Foundation, TPSF. Sasa taasisi hii mwamvuli ni kwamba inakusanya zile kampuni mbalimbali, watu ambao wako tayari kwa ajili ya kujiunga na kupata huduma mbalimbali za mwamvuli huu ama taasisi hiyo katika huduma. Kwa mfano, labda mtu anawezekana akawa na kiwanda chake, mtu anawezekana labda akawa na taasisi ya kifedha, anashughulika na masuala labda ya kitalii, anashughulika na masuala ya kilimo, masuala ya mifugo. Kwa hiyo kuna taratibu mbalimbali ambazo zimewekwa kwenye namna ya kujiunga, kwa sababu si kila mtu tu anaweza kajiunga. Kuna vigezo fulani ambavyo ukitimia ama ukivitimiza unaweza ukajiunga na huu mwamvuli. Kwa mpenzi mtazamaji wangu, kwa leo naomba niishie hapa, na usisite kuendelea kutufuatilia katika mada zetu mbalimbali ambazo zinatolewa humu, lakini pia usisahau kusubscribe, like na kushare, lakini pia weka comment kwa namna ambavyo unaonaje kwa hizi mada ambazo tunazitoa ili kuweza kutusaidia kuweza kuboresha.